Wewe una uwezo kuvaa vipini, lakini tunamuona Harmonize anavaa vipini, Diamond anavaa kipini, wasanii wa Bongo wengi wanavaa kipini. Na wewe ni msanii, kwani unaona aibu kuvaa vipini au?
Hapana, sio kama hivyo. Unajua makuzi ya Harmonize na mimi tofauti, mshikaji wangu. Unajua Harmonize yeye Makonde, mimi mtu wa Singida, kwa tofauti kabisa. Kwa hiyo labda yeye ikoni yake inaruhusu kuvaa vile vipini, lakini mimi siwezi kuvaa vipini mzee wangu. Ya, siwezi kuvaa vipini kabisa yani katika maisha yangu ya.
Okay. Sawa Sharo, kuna issue ambayo nataka nikuulize pia kuhusiana labda na mahusiano. Wewe ni mwanaume unaonekana ni nadhifu, unavaa, unapendeza, bisho. Kwa upande wa mahusiano, labda inatokea tokea labda mwanamke akakutamani, labda ile kukutaka, au unatokea ukimpenda unamfuata.
Mimi bwana, mara nyingi ndugu yangu mimi sitongozi. Mwanamke mimi sitongozi. Na basi ukiona mimi bro nimetongoza, yani ujue mwanangu, yani nimefeel hasa, yani kwamba nimemkubali sana. Bro, mimi kwa ufupi mimi natongozwa brother. Yani natongozwa sana tena sana mpaka wengine na wakataa. Amini kwamba brother.
Wewe unafikiri kitu gani ambacho kinakufanya labda mademu wanakuwa wanapenda na wazimu wanapokuona na kutongoza, labda kitu gani?
Kutokana na nsamboi wangu, si unajua? Mimi nsamboi alafu napendeza na waka kama hivi.
Angalia kamera pia wakuone, wenyewe wataona.
Yeah, kweli. Na waka hivi napendeza na shine. Na kidogo watikisike. Yeah.
Mimi najua hata dada wanakutazama sasa hivi, pengine labda wengine wanachanganyikiwa sasa hivi.
Kabisa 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 kabisa. Mimi naamini hilo, yeah.
Yes. Umeniambia kwamba mara nyingi huwa utongozi na ukitongoza ujue wewe umedata kabisa hapo mpaka ukaamua kutongoza. Mpaka sasa hivi labda una mpenzi au kuna mahusiano?
Mimi bro sina mpenzi ila nina mahusiano. Na mahusiano. Tena mimi bro sinaga dem moja.
Eh, hauna dem mmoja.
Mimi sinaga dem moja brother. Mimi mtu yote ambaye atapita mbele yangu ambaye kashoboka na mimi fresh. Mimi sinaga dem mmoja brother. Mimi nakwambia ukweli. Mimi sinaga dem mmoja. Amini.
Mademu wanavyokushobokea hawajui labda pengine labda una mtu mwingine au una watu wengine, au wanajua labda akikuona wanajua huyu labda atakuwa peke yake, au wanajua labda na watu wengi, lakini ndio hivyo hivyo wanashindana kushobokea.
Unajua mimi kwanza mimi kwanza demu anapo mimi kwanza brother demu anaponitongoza. Umeona? Cha kwanza waga naambia una mtu, naambia sina, ila sasa atakaposhazoea yaani kwamba akimsona mimi na yeye bro, waga wanalia sana, wanalia sana. Kwa sababu mimi bro sky na demu mmoja, mimi bro sky na demu mmoja brother. Mimi na mademu mchele, yani mchele. Yeah.
Ikatokea sasa hivi tukasema bana, hebu tuingie duka la dawa hapa, pale hapo kupimia duka la dawa hapa, labda ukapime HIV, uko tayari kupima ukimwi?
Siko tayari brother. Siko tayari. Siko tayari kabisa ise.
Kwa nini uko tayari kupima ukimwi?
Siko tayari brother, kwa sababu ndugu yangu da nilikopita huko. Mungu tu mwenyewe anajua, tumwachie Mungu tu ise.
Ndugu watazamaji, mvua inanyesha kweli kweli hapa. Tulikuwa tunafanya interview na Sharo. Tumehama sehemu ya kwanza, tumehama sehemu ya pili, lakini mvua bado ni kubwa. Sharo, sogea kidogo hapa ili tusilowane, tumalizie interview, na kuahirisha imekuwa vigumu kwa sababu jambo tushali wanasema maji ukiyavulia nguo hauna budi kuyaoga.
Kabisa kabisa, yeah.
Sisi moja tunataka tumalizie hapa, mvua inanyesha, lakini wewe umeniambia Sharo ananiambia kwamba akiambia sasa hivi tukaingie tupime ukimwi hapa duka la dawa anakataa kabisa. Wewe kwa nini hujiamini labda?
Brother, yaani bro sema ambako nimetoka yani katika maex wangu. Da! Siwezi kupima saa haraka haraka hivyo. Yaani labda tu yani niwe naumwa hoi nimelazwa. Yaani kwamba wanipime mimi sijui. Labda hivyo brother. Lakini mimi kama tu niko fresh namna hii, siwezi brother. Siwezi. Nitakufa haraka.
Sharo, wakati nikiwa namalizia kabisa, ni kitu gani ambacho kimesha kutokea katika maisha ambako ukimsimulia mtu yoyote anaweza akalia akapata huzuni?
Brother. Mimi bro nishawahi kufumaniwa na mke wa mtu. Oa. Yaani brother hawezi amini. Kwanza odemo ananiambia hana mtu, hajaolewa. Bro, mlango ulivyogongwa dada deki. Bro, kwanza nilijikojolea ndugu yangu. Haki ya Mungu nakwambia. Nilikojoa kwanza kwa deki nilikojoa. Baba nitetemeka wewe acha. Niliingia uvunguni ndugu yangu, niliingia uvunguni, nilikaa masaa 3. Jamaa kaingia, kaoga, akala, akaondoka. Ndo yani mimi ndo kutoka pale ndugu. Yaani mimi ndo pona pona yangu. Bila vile mzee wangu mimi ningekuwa yani mangu sijui ningekuwaje yani. Yaani ningepigwa, si ningefanyaje kule, yani sielewi ingetokea kitu gani pale.
Ina maana jamaa aligonga mlango alikuwa anajua kuna mtu ndani.
Ya, jamaa alikuwa juu kabisa, lakini demu akamwambia je, ingia uvunguni. Huyu jamaa atakuja hapa, atakula, ataoga, ataondoka. Kwa sababu yeye nyumbani sio mkaaji, yeye ni mtu wa busy busy sana. Kwa nyumbani anabadilisha nguo tu, na yani anakuja na kuoga, anavaa nguo zingine, anakula msosi na kuchomoka. Ya, kwa hiyo kidogo nikaa na moyo kidogo, lakini brother ilikuwa noma sana. Ilikuwa sio poa hiyo ndugu yangu.
Ulienda geto kwa mwanamke.
Kwa mwanamke. Yeah.
Unajiamini nini mwanangu?
Ndugu yangu kwanza ode mimi kwamba ndugu yangu yani kwanza nilimwamini alafu yeye akaniaminisha. Da, ndugu yangu acha tu, acha noma, ilikuwa noma sana, noma sana.
Ikatokea sasa hivi labda mwanamke akakupenda akataka muingie katika mahusiano ufunge ndoa na akakwambia usirukeruke tena, unamkubalia?
Nitakubali lakini akiwa na pesa.
Ambaye ana pesa?
Ah, siwezi kukubali brother. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Kwa mimi brother sijeti na demu ambaye hana pesa. Siwezi kuwa naye kabisa katika mahusiano yangu, siwezi. Mimi nataka demu mwenye pesa. Ambao mimi nikilia shida kidogo anatema mzigo. Sasa ndugu yangu hauna hela. Wewe kwangu wa nini? Mimi sina pesa afu wewe hauna hela. Sio kweli.
Wewe unaweza kadeti na mishangazi nini fresh?
Mshanga unyama. Watu na mchuzi unyama fresh naishi nao.
Mpaka sasa hivi leo ushawahi kudeti na mishangazi wangapi? Au na mshangazi mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi mishangazi wasiopungua kama 50 hivi.
Mishangazi 50, sio utakufanya UTI bro.
Hamna, mshangazi unajua ndugu yangu? Yaani katika mademu wasafi. Katika mademu ambao yani wanajielewa na mshangazi. Kwanza mshangazi hana UTI mzee wangu. Mshangazi ni msafi kabisa, mimi nakwambia ukweli, mshangazi ni msafi. Kwanza mshangazi anakea, anakutunza vizuri sana brother.
Watu wanachukulia kwamba mishangazi ndo wale wanawake ambao tayari washatumika vya kutosha, ma UTI, mafangasi.
Hamna, so kwa basi mwenzako mimi naonaga unyama sana. Kwa mimi yani nikimchukua demu ambaye yani sio mshangazi, mimi si enjoy kabisa. Mimi bana, mimi shangazi bana. Yani ndo niwezea vizuri yani. Na nanijua tu wenyewe yani. Nanijua vizuri sana.
Yeah, kidari umekata mwamba. Geukia kamera hivi akuone. Huu mwili wako ni kwamba unajitunza kwa kutumia gym au ni automatic tu?
Brother tu hapa automatic. Na ila kidogo tizi waga nagusa, push up nyingi sana, si unajua? Ujue bro, unapokuwa na mshanga toka kidogo jazie. Maana wale wana minyama wale. Kwa hiyo lazima ujazie kidogo hata kama ukimshika ashikike. Sio, unanielewa? Ndio hivyo bro.
Pale ghetto kodi unalipa wewe au ni mshangazi?
Mimi pale brother nalipiwa na mzungu.
Mzungu mwanaume?
Mwanamke. Mwanamke sure brother kweli? Mwanamke.
Anakaa nchi gani au yuko hapa?
Ah, yule alikuwa ni Ethiopia lakini sasa hivi yupo Bongo hapa hapa.
Anaishi?
Ethiopia.
Ethiopia?
Yeah.
Mzungu wa Ethiopia mzee amemlipia kodi.
Mzee wangu yupo hapa hapa Bongo hapa. Sasa hivi yupo Bongo hapa hapa.
Yeah, shukrani sana bwana.
Nashukuru sana brother, karibu sana ndugu yangu siku nyingine tena mimi nashukuru sana bwana.
Haina shida.
Nashukuru sana.
Wewe huyu jamaa yetu bwana Mwamita Kidari aka Sharon mwenyewe. Anakwambia huyu analipiwa kodi na mzungu Mwethiopia huyo. Ana balaa.
Kuna mwingine pia ambaye namkubali sana na anaitwa Mr Prince. Prince. Ya mmoja hivi anavaa kofia hivi. Mr Prince pia na mwingine anaitwa Mr Dava. Mr Dava pia. Ya, hao ndio watu ambao naona mbali sana na wako vizuri sana. Ya brother.
Yeah. Kwa jinsi unavyoiona tamthilia hii au series hii ya Nisamehe Dunia na kwa wahusika waliokuwa ndani na balaa waliokuwepo, unaiona wapi tamthilia hii?
Ah, ndugu yangu sasa naona mbali sana. Naona mbali sana. Naona Tanzania yani sio kuongea hivi, yani haitoshi. Ndio kama sitia bando, ingia kwanza search Nisamehe Dunia, angalia bro. Kuna balaa kubwa sana limefanyika. Yani ni movie kali na drama na comedy serious, yani na kila kitu brother. Yani utaenjoy. Yeah.
Una kipi kingine cha kuambia mashabiki wa tamthilia ya Nisamehe Dunia, kitu ambacho labda sijakuuliza ungependa pia kuambia?
Brother, yani Nisamehe Dunia ni series ambayo ni mpya, au sio? Mimi pia bila mashabiki zangu sifiki mbali. Umeona? Kwa sababu hapa nachoomba kitu kimoja ise. Jamani, Nisamehe Dunia yani ni movie kali sana. Yani ni movie kali sana. Kwa mimi naomba sana yani wa subscribe nini? Wasemaje?
Subscribe.
Wa subscribe.
Wa? Hapo hapo mpaka useme sha. Wa nini?
Wa comment, wa share, wa subscribe.
Wa nini?
Wa subscribe. Yeah.
Nyie fanyeni kusubscribe wale kama alivyosema bwana na kucomment.
Yeah, ni tamthilia ambayo inaitwa Nisamee Dunia. Amewambia bana msisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Yeah, huyu ni Sharo. Kwa hiyo mambo mengine tutazidi kuzungumza. Yeah, natamani pia tuweze kuzungumza issue yako binafsi. Tumeshatoka kwenye upande wa tamthilia series ya Nisamee Dunia. Sharo, wewe umeniambia Sharo jina ambalo umepewa.
Yep.
Walikupa akina nani yani?
Wana?
Walikupa jina ni wakina nani?
Yaani ni wanangu tu wa mtaani bado kuniona ni mtu wa kupendeza, na shine, nanukia, safi, sema kwa nini tusimpe jina la mwanetu? Ujue mimi mwenyewe brother, ujue naitwa Sharon. Official kabisa. Jina langu mwenyewe Sharon.
Sharon.
Yeah, hata kama kwenye namba yangu pia kucheka nenda brother, mimi jina langu bro ni Sharon, OG kabisa. Yaani kwa hiyo ndio maana bwana jina lako bwana na nani tukishana kwenye Sharon inakuwa unyama sana. Kwa hiyo Sharon Sharo the same. Bwana koli nikaenda mjini.
Okay.
Yeah.
Kumbe wewe unaitwa Sharon.
Yeah, Sharon.
Sharon ni sio jina la kike hilo bro.
Hapana brother, hapana brother. Unajua watu wajue watu tu wamekariri kwamba jina la kike, lakini sio kweli brother, sio kweli.
Unaitwa Sharon nani?
Sharon Nicholas Mlalas.
Sharon
Nicholas Mlalas.
Okay.
Yeah.
Mtu wa kabila la wapi labda, maana majina ambayo kuna tofauti na makabila kabila gani?
Okay, Mimi bwana ni mtu wa Singida. Singida Kiteka.
Mnyaturu?
Hapana, mimi Nyiramba. Nashukia Shelui pale, shukia Shelui naingia ndani kidogo kwa samaki. Ndio kwetu kule kiongozi.
Wewe umesikia hiyo? Kumbe kuna wanaume wanaitwa Sharon bwana, mimi kwa sijui bwana. Ukiangalia kweli huyu Sharo bwana, ni Sharo, ukiangalia kweli kweli ni Sharo Bishoni anavyowaka na nini? Chain hizi, pete nini? Wa una vaereni bro. Hizi hereni labda unavovaa unaona unafiliaje, labda ni kinyamwezi sana ama?
Mi brother sasa ninavovaa hereni, yani nakuwa comfortable sana. Yani nikikaa plain hivi, yani sioni kama nimekaa, yani kama nimevaa kitu. Lazima nikutana nimevaa hereni, nimevaa chain kama hivi nimepoa. Yani ndio nakuta niko unyamwezi zaidi.
Kwa ukipita labda mtaani hivi wewe unahisi ukiwa umevaa hereni labda wadau wao wanakuchukuliaje? Kwa upande wengine kuna watu ambao wanaonaga watu wanavaa hereni ni kama wahuni hivi, labda ni wazinzi. Wengine kuna namna wanafikiri mbali zaidi. Labda umetoboa, mwanaume umetoboa hereni, umevaa vipini, umevaa, kuna wanaume anavaa hadi vikuku. Sijui kitu umeipata. Sasa wewe hapo umevaa hereni, kuna picha ambayo watu wanaweza kaipata tofauti tofauti. Kuna wengine wanasema kwamba wanavaa hereni labda mashoga, si unaelewa? Wewe mtaani labda hiyo umekutana nao vipi au wanakuchukuliaje mtaani kwako huko?
Unajua brother, sawa watu wengi sana yaani kwamba waga wanafikiria vile, lakini brother, yani mimi hapa nilivyoanza kuvaa hereni, kusema ukweli watu wengi sana walikuwa wananishangaa, jamaa kwa nini hivi, kwa nini? Lakini bro, yani kwamba walivyoanza kuniona kwenye TV, kumbe jamani ni manini, ni mtu fulani, kumbe ni msanii. Kwa hiyo yani sasa hivi wanachukulia poa fresh, yani kinyamwezi yani. Ya kinyamwezi zaidi, safi kabisa.
Ya Sharo.
Yep.
Tumeama kwenye mvua pale bwana. Ehe, tumekuja sehemu ambapo kidogo tutasubiri tusimame, mradi tumalizie shughuli yetu hii hapa iliyotuleta. Sharo bwana, umeniambia kwamba wewe ni Sharon. Kifupi cha Sharon ni Sharon kwa wale ambao wafahamu. Sharon ilikuwa ni jina la sio wengi tunafahamu jina la kike, lakini umeniambia ni kabila la Mnyiramba kule Singida. Yes, pengine ndo majina yenu mimi sielewi. Ya, moja katika vitu ambavyo nilikuwa nakuuliza ilikuwa ni kuhusiana na hereni, unavaa hereni na nini, kwamba mtoto wa kiume kuvaa hereni mtaani na kuchukuliaje? Ukaniambia kwamba kwa sababu walishajua ni msanii, kwao inakuwa ni kawaida. Lakini kwa wewe muda mwingine labda ikitokea wewe ni msanii umevaa hereni, ikitokea labda unavaa kipini puani unaweza?
Hapana, siwezi. Pini siwezi sasa. Pini siwezi. Kwa sababu sijafundishwa hivyo, umeona? Kwa sababu hata kama nimevaa hereni hivi, mamangu akiona ana mind, kwa sababu yani mimi hivi na force, kwa sababu tu ni msanii, maana kwamba navaa hivi, lakini hereni sio, kwa sababu nikifika nyumbani navua kwa na kwa plane. Kwa ni kazi zangu navaa kama hivi fresh unyama. Haisumbui ya.
Uone ukiitwa Sharon na kipini hivi vinakaa vinaenda fulani.
Wao sasa wao ni wao ndio unajua unajua mshabiki wangu, kwa hiyo huwezi kuwazuia bwana msifanye hivyo. Kwa wao wanachoongea chochote kile unaweza kukubali, kwa sababu hawezi kukasirika.